Neno la Biblia ni uhai wa Mungu ukituvuta kwake.
Amen.
Sasa si nukuu za kurushiana, ni neno la kuliishi.
Ni kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Nukuu za jumbe si nukuu za kurushiana, ni nukuu za kuziishi.
Amina.
Ukinitumia naitikia amina, naipokea kwa heshima, na mwomba Mungu anisaidie kuiishi.
Amina.
Sione kitu cha kuburudisha na mimi nimfualie mwingine akaone jinsi ambavyo lilivyo kali. Ukali wake hautanisaidia kama sitalichukua kama la kwangu. Unajua ndivyo ilivyo hata dawa.
Ni kweli Bwana.
Ukimwambia mtu leo pengine alikuwa amezoea chloroquine, ukamwambia chloroquine sio kitu, kuna dawa inaitwa dakika tatu, anamna yeye anamtumia mwingine, kuna dawa inaitwa dakika tatu, anarushiana bila kuitumia, hawa watu watakufa na malaria.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima tunapolichukua neno tulifanye maisha. Nimekuwa nikipenda katika maisha yangu kujirushia kifuani nukuu zote, kujirushia kifuani mistari yote, inisaidie nifike.
Amina. Ni kweli Bwana.
Huwa narejea mara nyingi sana vile Yesu alivyosema. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya mahubiri ya Yesu Kristo.
Kweli Bwana.
Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake wakiwa wananyoshea watu vidole,
Amina.
akawaambia, mjui roho ya namna gani mlionayo. Wanamwambia mpaka Yesu, shusha moto, choma hawa. Yesu akawaambia, akagundua hawa bado ni wapagani kabisa, miaka niliyofundisha hawajakuwa, inabidi nianze tena upya.
Kweli.
Na ndio maana wakati anaondoka aliwaambia, mkakae Yerusalemu, asiende mtu kuhubiri mahubiri ya namna hii, mpaka walipojazwa tabia ya Yesu.
Kabisa.
Walipoenda walienda wakawa kama Yesu. Sasa tunapofika hapo, wapendwa, sio kwamba ni kujidai sisi ni kanisa fulani la watu bora, sisi ni kanisa fulani la waamini wa engo, sisi ni yaani sisi tunatakiwa tuwe watu wanaotafuta uzima milele wapone.
Kweli Bwana.
Unafika unasema, hey Yesu, unirehemu katika ibada hii, usinipite Bwana. Kama kuna chochote cha kunigusa, uguse moyo wangu nipate kupiga hatua.
Amina Bwana Yesu.